Wanasemaga kipaji ni mojawapo ya mtaji, right? Yeah. Lakini kusoma pia ni muhimu. Kwa hiyo kama mtu una kipaji usiache shule. Hii inawakuta wengi sana vijana ambao wako mashuleni. Hata mimi shule nilikuwa nateseka, yani naumia kipindi niko shule sekondari, naona wenzangu wanafanya, alafu mimi niko tu shule, nilikuwa naumia, lakini kuna mtu aliniambia no, hivi vitu vipo, soma.
Za kazi yao ni vitu vya tofauti. Huyu anafanya serious performance, yule alikuwa anafanya serious comedy. Yeah, kwa hiyo ni character mbili tofauti kwa kweli. Mimi siwezi kuwafananisha Majuto na mzee Majaliwa ambaye niko naye kwenye series hii.
Labda wewe unaambia nini wazazi?
Wazazi huwa wanakosea kwa sababu mtoto utakapoanza kumwambia kwamba hicho kitu ni cha uhuni, na yeye hata kama hajawahi kufanya hicho kitu cha uhuni, lazima atakifanya kwa sababu mbona hichi kitu sina, alafu naambiwa ninacho. Kwa nini sasa? Bora nifanye kweli tu niambiwe ninacho.
No, nafanya ni time yangu mimi, ni time yangu kwa sababu mimi na time ya muda wa kupumzika. Mi sio mtu wa kufanya kazi mpaka yani sasa yani unakuwa sasa so punda unajua. Kuna muda wangu ambao nahitaji nipumzike. Sasa so muda wangu wa kupumzika ule ambao muda wangu nafanya issue zangu mwenyewe.
Alikuja akasaini mkataba na mimi movie kama tatu hivi, tukasaini mkataba, lakini baadaye akadai kwamba watanilipa baada ya movie kuanza kuingia sokoni. Ilikuwa ni pesa nyingi sana, lakini bahati mbaya ile kampuni ikaja ikafilisika. Ilikuwa kampuni ya Papazi. Kwa hiyo kampuni baada ya kufilisika, sio mimi peke yangu tu, wasanii wengi sana walipata shoti.
Changamoto ya kwanza ni pesa, sababu bila pesa huwezi kufanya kitu chochote. Changamoto ya pili, kufahamu watu kwamba wewe unafanya kitu gani. Changamoto ya tatu, kukutana na watu tofauti kwenye kazi za muziki. Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa sana ni kwa mtu, kwa mwanasanaa yoyote.
What's up Tanzania? Naitwa Jackson Kabirigi, best director, best actor, best producer in Tanzania. Yes, usiache kuitizama TZ Time Online na kusubscribe pia.